Maelekezo, na hayo maelekezo kazi yake ni kukuletea mema. Anasema ukikubali na kutii, Isaya 1:19, utakula mema. Nasema mwaka huu usipite bila kula mema. Pokea mema katika maisha yako katika jina la Yesu. Okay, namba mbili. Namba mbili, namba mbili. Kutii kuna kufanya ubarikiwe. Kutii kuna kufanya ubarikiwe kila mahali uendako, kila mahali uendako. Kutii kuna kufanya ubarikiwe. Na hapa naongea na wachungaji. Wakati mwingine wanaweza kukukomoa, wakakupangia mpaka na kijijini, wakafikiri kwamba labda amekukomoa. Nakwambia mema ya nchi, baraka za Bwana zitakufuata hata ukiwa kijijini. Ibrahimu baba wa imani, kila mahali alipoenda alibarikiwa. Wamekutengeneza na vikao, wanafikiri wamekukomoa. Wanajikomoa. Kwa nini wewe hujajiita hapa? Ni mbingu ndiye iliyekuita, na kwa sababu hiyo yeye mwenye mbingu atakubariki mashambani, atakubariki na mjini. Kila utakapokanyaga lazima upokee baraka. Nami nakutamkia baraka kwenye uzee wako wa kanisa, pokea hizo baraka. Oh, kwenye uchungaji wako nasema pokea hiyo neema kwenye uinjilisti wako. Inawezekana umepitia hiyo vita, Bwana akutendee mema. Mwaka usiishe bila kutendewa mema. Oh, aliyefungua moyo wake, oh, anapokea hiyo neema katikati ya uimbaji wako. Pokea mema. Unasema iko wapi? Iko Kumbukumbu 28. Kati ya kitu ambacho wazazi wangu kule nilikozaliwa walichonifundisha, kila neno utakalofundisha liwe na ushahidi kwenye Biblia. Mimi nakwambia mpaka kiatu cha wewe mlokole kimeandikwa kwenye Biblia. Kuna mtu hujanielewa? Yaani mpaka kiatu cha wewe kuvaa ili utukufu wa Bwana usije ukaaibika. Mpaka kiatu. Mahali pengine anasema mguu wako usikose kiatu, ili kwamba utakapokuwa unapiga injili miguu yako iwe na kiatu. Kama kiatu tu kinaandikwa Biblia, nyumba si zaidi, maisha si zaidi. Shida ni maelekezo. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema pokea baraka za Bwana. Katikati ya watoto wako pokea baraka za Bwana. Katikati ya utumishi wako pokea baraka za Bwana. Nasema baraka ni zaidi ya hela. Unaweza ukawa na hela usiwe na baraka. Wako wangapi wanapata hela hawana baraka? Baraka ni zaidi ya hela. Mtu aliye na baraka ana amani, ana furaha, hata kama anapitia mazingira mabaya. Oh, ile baraka inamwambia subiri kidogo mwanangu, panapo nafasi utamuona Bwana. Kumbukumbu la Torati umefika. Bwana Mungu wako itakuwa utakaposikiliza, sema utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake nikuagizavyo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Angalia mstari wa pili, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujia na kufanya nini? Na kukupata. Usikiapo sauti ya Bwana Mungu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Maana yake hata ukipangiwa kijijini, baraka zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Andika tena, andika tena. Ndani ya utii, utii unakusaidia, andika, utii unakusaidia utoke kwenye jaribu.
Kutii kuna kusaidia utoke kwenye jaribu na mitego. Kutii kuna kusaidia utoke kwenye jaribu na mitego waliokutegea. Kwa nini itakusaidia kutoka? Kwa sababu unafuatilia maelekezo, na kwa sababu hiyo vita yoyote watakayoitengeneza ili kukuangamiza, ule utii wako utakusaidia utoke kwenye hilo jaribu na mitego waliokutegea. Haleluya. Ni Wakorinto wa pili 9:13. Wakorinto wa pili 9:13. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorinto wa pili 9:13. Kama umefika sema amina. Kama umefika sema amina. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, watamtukuza Mungu wenu kwa ajili ya utii. Sema kwa ajili ya utii. Sema kwa ajili ya utii. Yaani watafika mahali walitegemea kwamba jaribu walilolileta kwenye maisha yako labda utaangamia, labda utakata tamaa. Ghafla mbingu inakutia nguvu, ghafla mbingu inakutetea. Biblia inasema kwa hicho kitendo cha wewe kutii, oh Bwana atatukuzwa katikati ya adui zako waliokutengenezea hayo majaribu, mbingu itakutukuza. Nasema pokea kutukuzwa na Jehova. Okay, andika kikwazo namba 4. Namba 3. Namba 3, namba 3. Namba 1 ni unyenyekevu. Namba 2 ni utii. Kikwazo namba 3. Andika kikwazo namba 3. Yote yako ndani ya utii tuliokuwa tunazungumza. Kikwazo namba 3. Kikwazo namba 3 ni kutokutambua nafasi ya kuitwa mtoto. Kikwazo namba 3 kinachowafanya watumishi wengi yani hawaelewi kama tayari walishakuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kile kitendo cha kutokutambua nafasi ya kuitwa mtoto wa Mungu inaweza kikawa kikwazo cha huduma yako kutokunyanyuka. Unasema mtumishi Beni, mbona naelewa namtumikia? Unaweza kuwa unamtumikia Mungu na usielewe kwamba wewe ni mtoto. Kuna mtu hujanielewa. Unaweza kuwa unatumika hapo huelewe kwamba wewe ni mtoto. Hebu angalia Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Ngoja nikupe mifano michache alafu tutaomba. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Kutokutambua nafasi yako kama mtoto wa mbinguni kunaweza kusababisha kikwazo cha wewe kutokuvuka au kupiga hatua katikati ya huduma, karama, kipawa ulichopewa. Yohana Mtakatifu 1:12 nasema kutokutambua haki yako kama mtoto uliye na haki ya kupewa na kuitwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Kama umefika sema amina. Anasema hivi, bali wote wakina nani? Muulize jirani yako wakina nani? Mwambie jirani yako wakina nani? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wana wote. Anamaanisha nini? Anamaanisha kitendo cha wewe kumwamini yeye, umefanyika kuwa mtoto. Na kama umefanyika kuwa mtoto, Ninatumika. Je, unaelewa kwamba wewe ni sehemu? Ngoja nikupe vitu vichache tu. Andika haki yako kama mtoto. Andika vitu ambavyo ni haki yako kama mtoto. Ngoja nikuonyeshe machache. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Nataka ndani yako uwe na hasira ya kudai haki yako. Kama kweli una 100% ndani yako kwamba wewe ni mtoto wa mbinguni, lazima ufike mahali udai haki yako. Na kama yuko mtu hapa hujampa Yesu maisha yako, huwezi ukadai haki mahali ambapo sio familia yako. Watoto ambao ni familia ya mbinguni ndio waliopewa hiyo haki. Ndio maana nasema kitendo cha wewe kumkataa shetani na kazi zake zote, anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na kama ni watoto wa Mungu, wanayo haki ya mambo yafuatayo kupewa. Wanayo haki ya kwanza. Haki ya kwanza, andika haki ya kwanza ambayo ni haki yako. Haki ya kwanza ni ya wewe kuitwa mtoto. Hiyo ni haki. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, hiyo ni haki. Ndio maana wakati mwingine mtu ambaye anamjua Yesu anatembea kifua mbele, halogwi na wachawi. Wanasema 1 2 3, hana shida. Nini? Yeye ni mtoto wa ufalme, ana haki ya kulindwa. Hana hofu ndani yake. Ndio maana Mtume Paulo anasema si mimi ninayeishi bali Kristo. Kwa hiyo haki ya kwanza ni ya kulindwa. Haki ya pili, andika. Haki ya pili ni ya kukufanikisha wewe. Haki ya pili ni ya kukufanikisha wewe. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe. Tena nakuita mpenzi kwa nini? Kwa sababu yeye ni baba, ni baba yako. Anakuita mpenzi kwa nini? Anakuita mpenzi kwa sababu wewe ni kipenzi chake. Wewe ni namba moja kabla ya vipaumbele vya wanadamu wengine. Wewe ni kipaumbele. Kwa hiyo swala la kusema sijafanikiwa, unapoona kitu cha namna hiyo si swala la Mungu. Ni wewe hujatambua haki yako. Idai haki yako mbele za Bwana. Kama Bwana umeniambia nifanikiwe kama mtoto wako na kipenzi unachokipenda, kwa nini mazingira yangu yako namna hii? Maana shida ya wapendwa, wanafika mahali unalia wewe, unaanza kumlani na Mungu. Mungu alishasema ufanikiwe. Namba 3, haki ya kulindwa. Una haki ya kulindwa. Tena wakati mwingine tembea kibabe, una haki ya kulindwa. Ndio maana unaweza na huwa na washangaa walokole, unakuta eti mtu naogopa. Unaogopa nini? Yaani menda amedondoka tu kwenye kitanda hapo, alikuwa anakuamsha. Wakati mwingine menda anakudondokea hapo kwenye kitanda, maana ulilala ukutaka kuomba. Shindwa shetani. Haleluya. Unayo haki ya kulindwa. Kulindwa wapi? Kwenye ndoa yako. Kulindwa wapi? Kwenye maisha yako. Kulindwa wapi? Mahali pa kazini kwako. Vita yoyote inayokuja, sikia neno la Bwana, mahali popote pale ulimwenguni, hawapambani na wewe, wanapambana na Baba yako wa mbinguni. Acha kujitetea kibinadamu, acha mbingu yenyewe ingilie kati ndoa yako, ingilie kati maisha yako. Acha kujipambania. Oh, mwimbaji mmoja anasema huwa sipiganagi mwenyewe, huwa anapiganiwa na yeye. Nini? Alipotambua ya kwamba yeye ni sehemu ya ufalme, na kwa sababu hiyo hajipiganii yeye, yuko anayempigania. Haleluya. Nakwambia, sijajua ni hapa nilikuwa nawashuhudia. Siku moja nimeenda kupanga nyumba mahali, kumbe yule mzee mtindo wake akikupangisha nyumba, Tena anakutoza hela ndogo ndogo kwa sababu anajua siku mbili tatu utahama. Kaweka majini ya kutosha kwenye nyumba yake. Watu wakipanga pale makochi yanahama yenyewe. Yaani unakuta yako nje. Unaweza kuwa unaoga, unashangaa unapigwa kofi. Uko mwenyewe chumbani unashangaa, shikamoo mpangaji. Unageuka hayupo. Kwa hiyo ilikuwa dili ya yule mzee. Hebu mwambie jirani yako kuokoka raha sana. Mwambie jirani yako kuokoka raha sana. Ndio maana wana washangaa watu. Nakwambia mimi siokoki. Nenda kanisani kweli, utaenda kanisani lakini utakabwa na wachawi. Mtu aliye mtoto wa Mungu analindwa, ana haki ya kulindwa. Tunalala fofofo Bwana. Tunaota mbingu mbingu tu. Tunaota tu mambo ya mbinguni mbinguni. Hatuoti mara huko kaburini unashtuka shtuka. Haleluya. Kama nitapata neema nikipewa kipindi siku nyingine nitakwambia. Ndio maana wakati mwingine unaota huko makaburini. Kwani kwa sababu nafsi yako iko makaburini. Huwezi ukaota mahali ambapo hauko. Nakwambia nimeota niko kwenye msikiti mkubwa, maana yake nafsi yako iko huko. Kwa hiyo sisi tunalindwa na Jehova. Tunalindwa na Bwana. Kwa hiyo yule mzee alijua kabisa kwamba tena kijana mdogo kabisa na mwili, wameondoka wale wa baba wanene wanene. Asielewe kwamba niliyembeba ndani yangu ni simba wa kabila la Yuda, ni mwamba wa miamba. Yeye aliye Alfa tena ni Omega. Unasema mtumishi gani unaongea nini? Ndio maana wakati mwingine wanakuchezea, hawamjui baba yako alivyo anavyokupenda, hawajui. Hata mbingu isimame sasa leo, ipambane na hao wanaopambana na wewe, ipigane na wanaopigana na wewe. Hata leo mtwike Bwana fadhaa zako, maana wewe ni mtoto wa ufalme. Nyumba shilingi ngapi? Anakwambia kama ile nyumba ya mchungaji Jonathan. Anasemaje? Kama ile nyumba yako yote hii utanipa 70,000. Yote hii. Alafu utanipa kodi ya mwaka. Mimi sipangishi. Kumbe nilikuwa nimesikia habari za kwake. Kamwambia hamna shida. Kwa hiyo utanilipa yote. Sasa anajua siku mbili tu nitahama, ataleta mpangaji mwingine. Anajua ni wale wale. Hebu mguse jirani yako mwambie mimi sio wale wale. Haleluya. Nikapiga kodi ya miaka miwili. Haleluya. Alafu nikamwambia baba, ili sasa tusije tukashindwa. Alafu ameweka kipengele, mtu ambaye hajalala kwenye nyumba hii miezi miwili mitatu, kodi yake imefutika. Kamwambia hamna neno. Utaondoka wewe, mimi ninabaki. Ni nyumba yako lakini utaiona ya moto. Nikawaita marafiki zangu, tukaenda kuliita jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Kila aliyelikimbilia lazima awe salama. Hii kila aliyelikimbilia lazima awe salama. Mahali ambapo hapapitiki, yeye aliye mwamba wa miamba anafanya njia pasipo na njia. Mahali ambapo hawakutegemea kwamba labda utaishi, wanashangaa unasonga mbele. Umekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wao walitegemea oh, labda utakata tamaa. Ndivyo wanashangaa unachanua, unazidi kunenepa, unavaa nguo 3,000 kama vile umevaa nguo 7,000. Kwa nini? Bwana amekuinua, Bwana amekubariki. Injili tamu sana. Hivi kwa nini tusingeanza leo mkutano? Maana network wakati mwingine inataka kutoka, inataka kuhama. Alafu Roho Mtakatifu ananirudisha tuko ndani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna shida, na kuongezea na mwaka mmoja. Yaani kama umenilipa kodi ya miaka miwili na kuongezea ofa ya mwaka. Sasa najua siku tatu, maana yake ni siku tatu. Siku ya kwanza nikalala. Kwanza kabla sijaenda kwenye ile nyumba nikalita jina la Bwana, nikaachilia damu ya Yesu. Ni kweli Bwana umeniambia mahali popote tutakapokanyaga tumepamiliki, na sisi ni watoto wa ufalme, na kwa sababu hiyo hakuna chochote kitakachosimama hapa, hakuna ufalme wowote utakaosimama. Mimi ni sehemu ya ufalme wako, mimi ni mtoto wako. Siku ya kwanza akaja asubuhi, mume amkeje? Nikasema tuko salama, hakuna anayeumwa wala kuugua, tuko vizuri. Mko Vizuri kabisa kabisa. Akaenda akatembea kama pale kwenye mlango wa kanisa, karudi tena. Nauliza hivi, hakuna shida yoyote? Nikamwambia mzee, tuko vizuri. Kwani shida nini? Haleluya. Siku ya pili saa 11 juu ya alama yuko gongo, nikafungua mlango na taulo. Bwana asifiwe. Na taulo langu. Mzee nini? Nitaka nione kama vile mko vizuri. Nikasema mzee, jana si nimekuambia tuko vizuri. Na mimi nikamwongezea neno lingine. Yaani inavyoonekana mzee, yaani wewe ni mkarimu sana. Unatamani kujulia mpangaji wako vizuri. Mimi niko vizuri mzee. Wala usipate shida. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, ukimjua yeye Yesu ni raha sana. Ndio maana nakushangaa wewe ambaye bado hujataka kuokoka. Eti sitaki kuokoka, endelea kukataa. Kuna ofa zingine upewi. Wenzako unaweza kushangaa mwaka unaishi unakunywaga tu panado. Kama sio Yesu ningejuaje ifungu? Kama sio Yesu. Mchungaji mmoja akaniambia amezaliwa Kigoma, anaishi Dar es Salaam. Akaniambia yaani Tanzania kumbe ni kubwa namna hii. Kwa hiyo nikaelewa lugha yake. Kwamba mimi nilikuwa najua tu Kigoma kwamba ndo kurefu. Kumbe na huku pia. Kama sio Yesu. Siku ya tatu kawai saa 10 kamili yuko mlangoni. Gongo gongo gongo. Mzee, nini? Nimekuja kuwajulia hali na kasauti ka kichauchau. Wachawi wana lugha yao. Mwambie jirani yako wachawi wana lugha yao. Mwambie jirani yako na walokole wana lugha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mtumishi wenu unatupeleka wapi? Ukiwa mwana wa ufalme, wewe unalindwa. Hakuna chachamkela, hakuna mchawi katoka wapi. Tunaye Bwana atulindaye, tunaye Bwana atupiganiaye. Nasema kila silaha itakayoinuka kazini kwako, nasema haitafanikiwa kwenye uzee wako, nyumbani kwako. Nasema pokea kulindwa na Jehova. Wanaopiga makofi wanapokea hiyo neema. Viko wapi vigelegele vya wamama hapa? Nasema haleluya, haleluya. Akaniambia nikwambie kitu mwanangu, wewe kijana hufai. Yaani kati ya watu waliowahi kukaa hapa, wewe ni mchawi kuliko mimi. Nikamwambia hujakosea, tunaye mganga wa waganga, jina lake anaitwa Yesu, yeye aliye ngome imara, kila aliyeenda kwake lazima awe salama. Nasema tunaye Bwana. Akaniambia mwanangu, kwa namna hiyo vitu ambavyo kila wakati naviona nyumbani kwako, usije ukaniue bure na kurudisha kodi yako ya miaka 3. Nikamwambia mzee, haujui sheria? Sheria namna gani? Unapovunja mkataba lazima unilipe hela zaidi. Alafu nimepiga laini. Unajua lazima utambe kibabe. Mwambie jirani yako ni ubabe ubabe. Mwambie jirani yako ni ubabe ubabe. Nasema pokea ubabe wa Yesu hapa. Nasema pokea hiyo neema. Haleluya. Waliokutenga watashangaa ukisonga mbele. Waliotengeneza mazingira kukuangamiza, Bwana aliyenipigania akakupigania na wewe, akakutetea na wewe. Nasema pokea hiyo neema ndani ya wiki hii Bwana. Oh, tutamwona Bwana. Wametega hiyo mitego, tunaye Niko ambaye ni Niko, yeye asiyebadilika. Wanadamu wanaweza kubadilika, yeye habadiliki. Aliposema imekwisha pale msalabani, maana yake ilikwisha, magonjwa ilikwisha, vita iliisha. Natangaza iishe hiyo vita, natangaza yuko mwamba wa miamba, simba wa kabila la Hebu simama tu. Ndio nimemaliza. Bwana huu sehemu yangu, rafiki katika natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika natembea. Funika macho yako. Mungu uliye hai, ni furaha iliyoje ya kuitwa mtoto wa mbinguni. Na hicho kitu ambacho shetani hataruhusu kwa huyu baba, hataruhusu kwa huyu mama, hataruhusu kwa huyu kijana. Anamwambia tu nenda kanisani kasali, ila suala la kuitwa mtoto wa mbinguni, achana na hicho kitu. Kwani ni shetani anajua uko uzuri ndani ya kuitwa mwana wa ufalme, na kwa sababu hiyo adui shetani hatapenda huyu mama aseme ndio kwako, hatapenda huyu kijana wa kike na wa kiume aseme ndio kwako. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema yako e Bwana tunayoiona ndani yako e Bwana imtembelee na huyu atafakari ndani yake kuitwa mtoto wa ufalme, atafakari ndani yake kuitwa mwana wa Mungu. Amesali hajaona matokeo, ni kwa sababu bado hajasema wewe ni Bwana, bado hajasema wewe ni Bwana. Na kwa sababu hiyo vita na misukosuko inakuja katikati ya maisha yake, ni kwa sababu hajasema ndio kwako. Kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu za giza zinazomwambia huyu mtu asiokoke, katika jina la Yesu, sikia roho kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Neema yako, damu ya Yesu, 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 vifungo vya familia, mapepo, nguvu za giza, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita mahali hapa, pita mahali hapa, pita mahali hapa, katika jina la Yesu. Wote waliokukimbilia e Bwana, oh, umesema lazima wawe salama kwa damu ya Yesu. Ukiwa umefunika macho, unasema namtaka huyo Yesu niwe mwana wake, maana yake aingie ndani yangu na jina langu liandikwe mbinguni. Kwa damu ya Yesu, nyanyua mkono wako juu ukiwa umefunika macho. Asante kwa hiyo mikono, usione hofu, nyanyua tu sana huo mkono. Asante kwa ajili ya mikono hii, asante kwa ajili ya mikono. Ninawabariki watu hawa, ninawabariki, ninawabariki. Nyanyua tu mkono baba pale, nyanyua tu mkono, nyanyua, nyanyua tu, nyanyua. Asante Yesu kwa ajili ya watu wako. Asante e Bwana, asante e Bwana wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, katika jina la Yesu.